Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina la yashhaduna az-zura, na wale ambao hawashuhudii azur. Waumini ni wale ambao hawashuhudii azur. Nini maana ya neno azur inda almufassirin? Akhraj al-Imam Ibn Jarir at-Tabari fi tafsirihi an ad-Dhahhak wa akhraj al-Khallal an Mujahid annahuma qala la yahdhuruna a'yad al-kafirin, la yahdhurun a'yada al-kafirin, kwamba waumini wa kweli ni wale ambao hawahudhurii Idi na sherehe za makafiri. Sawa itakuwa ni kanisani, sawa sherehe hiyo utakuwa umeitwa nyumbani, sawa utakuwa umeitwa barabarani, kwenye ukumbi na mfano wake, kwa sababu kuhudhuria katika sherehe hizo, kuwapongeza sherehe hizo au kuitikia pongezi, kitendo hichi ni kujifananisha na wao. Nimekuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, akhrajahu al-Imam Ahmad wa Abu Daud an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote ambaye atakayejifananisha na watu wa aina fulani, basi na yeye ni miongoni mwao. Kwa ukakuta watu tarehe 25 au usiku ule wa kuamkia tarehe 25 wakawa wapo makanisani wakiwa wanasikiliza zile misa zinazofanywa huko makanisani, na hao ni Waislamu. Basi kwa hadithi hii wanaingia. Kadhalika pia ukawakuta watu ambao wataalikwa na wao kusherehekea majumbani, katika hadithi hii wanaingia. Au zitakodishwa kumbi, kaona kwamba kuna uzito watu kufika makanisani au kuja majumbani, yakodishwa makumbi, watu wakaenda kwenye mikesha huko wakisherehekea, katika hadithi hii anaingia. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.